Kumbuka wakati nilipomaliza shule ya msingi darasa la 8, wazazi wangu walikuwa wamechanganyikiwa, tuseme walikuwa hawajui pa kuanzia, ni wapi watakapoanzia ili niweze kuendelea. Lakini Plan wakawapa njia, wakanisaidia mimi hadi leo hii niko kidato cha tatu.
Mimi kwa majina naitwa Peter Mketi Vinda na nashukuru Plan kwa vile imenisaidia kufika hapa penye nimefika. Kwanza ilinisponsor kama tuseme 8-9 years ago. Kwa wakati mimi naona manufaa yake sana, naona inanisaidia sana hata kwenye masomo imenisponsor.
Plan imenisaidia kwa kunipa vitabu. Wakati kwetu katika familia yetu tuko wengi, ilitusaidia kunipa vitabu, kalamu au ili niweze kukidhi mahitaji yangu ya shule.
Ilinisaidia kwa mambo mengi, ilinisaidia kwa vitabu, mabegi, ambazo hizo ilikuwa ni vitu vyenye nikiangalia hali ya nyumbani wazazi pengine hangeweza kunipatia, lakini kupitia shirika la Plan nikavipata.
Kwa kweli Plan ilinifanyia vitu vingi ambavyo wazazi walikuwa hawawezi ama walikuwa wameshindwa kidogo baadhi ya majukumu kunifanyia nikiwa kama mwanafunzi. Kuna vitabu ambavyo vilikuwa vinaletwa kwa ajili yangu ili masomo yazidi kusonga mbele. Kuna maseti ya kuhifadhia kalamu pia walikuwa wanavileta kwa ajili yetu.
Wakati mwingine tulikuwa tunaletewa misaada, sabuni, mafuta, mpaka chakula kwa yatuletea. Niliweza kusoma kutoka darasa la kwanza nilipokuwa nimefadhiliwa na Plan mpaka sasa nimemaliza darasa la 8, ikawa bado nimeshika mkono na inanikidhi mahitaji yangu, kwa mfano vitabu, kalamu na vitu vingi vilikuwa nikihitajika shule kwa sababu kwa familia yetu tuko wengi.
Ingekuwa si Plan singekuwa nimefika hapo penye nimefika. Imetusaidia sisi kama vijana, na jambo la kwanza kushukuru ni kwamba kwa watoto kwa hatujui chochote wala ya nini, lakini ikatusaidia, ilikuwa inatuletea walimu, tulikuwa na shirika la lile tusome, na sisi kama watoto tulilindwa tukasoma mpaka kwenye nimefikia, najua haki nyingi zetu sisi kama watoto, na nikiwa kule nyumbani wanahamasisha wenzangu kuhusu haki. Ingekuwa si Plan nilikuwa sijazijua.
Pia walinisaidia kwa semina, mafunzo mengi. Walinisaidia mimi kujua mimi kama kijana, kujitambua kwanza mimi kama kijana na kutambua uwepo wangu na umuhimu wangu katika jamii, na ni jinsi gani ninaweza fanya kama pengine nitakuwa nimedhulumiwa, ama ni vipi nitaweza saidia kijana mwenzangu wakati amedhulumiwa.
Kunisaidia nikiwa shule ya msingi kunijengea madarasa, kujengea vyoo, pia hata kuletea walimu, kujengea tena matangi, pia hata na madawati.
Imenifunza kitu mimi kama kijana, imenifunza kwamba nina wajibu wa kuelimisha wenzangu mambo kama ya haki za kibinadamu. Hizo inanisaidia sana kwenye maisha yangu, kwa sababu najua kwamba inastahili kuwa wenzangu pia wana haki zao. Inanisaidia kujua kuwa pia ndugu zangu wa kike ama rafiki zangu wa kike pia wana haki zao. Kwa hivyo kwa haya mambo yenye wanatufundisha inanisaidia mimi kuelewa kuwa nina wajibu wa kueneza hizo mambo kuwa kila mtu ana haki.
Ningewaomba msaidie na pads kwa sababu hata nilipokuwa primary nakuwa mkinisaidia, na zisingekuwa hizo basi ningedanganya danganya na mabodaboda. Nisaidie na pads na pia hata vitabu nisome, ni daktari.
Napenda pia kushukuru Plan sisi kama vijana kwa kutusaidia na costume, ambapo mambo mengi wazazi hawangeweza. Nakumbuka wakati nilipomaliza shule ya msingi darasa la 8, wazazi wangu walikuwa wamechanganyikiwa, tuseme walikuwa hawajui pa kuanzia, ni wapi watakapoanzia ili niweze kuendelea. Lakini Plan wakawapa njia, Wakanisaidia mimi hadi leo hii niko kidato cha tatu.
Mpaka saa hii nimemaliza darasa la 8 na naelekea kidato cha kwanza. Naomba iendelee kutusaidia hivyo hivyo, nikidhi mahitaji yangu, kwa mfano school fees kama ina uwezo, ili niweze kuendelea masomo yangu, niweze kuepukana na mambo mengi ya mtaani. Naiomba inilipie school fees kama itawezekana, inisaidie, maana mzazi wangu sahii kuna kakaangu mwenye sahii wahitajika kwenda university na kuna mwingine yuko form 4, uwezo wake ni kidogo. Ikiniwezesha kulipa school fees itaweza kunisongesha mahali pengine. Naiahidi natamani kuwa daktari nimalizapo shule ili pia niweze kuwafunza wenzangu jinsi ya kuendelea na plan.
Pia mimi kama kijana naahidi kwamba nitashikilia mafunzo sana, nitazidi kuelimisha wenzangu wenye wanawaelimisha, na ningependa pia plan sasa hivi nimemaliza shule, sasa nimemaliza form 4, na target kupata job ya university, na target kwamba wanisaidie isiwe ni mwisho saa hii, wanishike mkono mbele, niendelee mbele, na pia nijiunge na hiyo plan ili nisaidie, sababu saa hii mi yani kinyo napenda ni kuelimisha wenzangu. Naona walimu wanatufundisha hapa, pia mimi ningependa kuwa mwalimu kama wao.